Swali la pili ambalo limeulizwa ni juu ya swala la sakramenti au meza ya Bwana, au wengine wanaita kumega mkate na kushiriki kikombe. Ameuliza maswali fulani ambayo yanaleta mkanganyiko kwa sababu ya imani nyingi. Sawa? Jamani, Ukristo umegawanyika sana. Ukristo umegawanyika sana. Na kwa maana hiyo lugha ziko nyingi. Kuna ambao kama alivyouliza wakiwa wanashiriki meza ya Bwana wameweka masharti kwamba asiyebatizwa asishiriki, ila kashamwamini Yesu. Na by the way, kwa kuwa mlichelewa kumbatiza kwa matakwa yenu na sheria zenu za kidini, Mungu kasharuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yake ili asiwe kufyatuka, kwa sababu kuna vitu vya kuweka sawa kwanza. Utaratibu wa Agano Jipya ndio una masuala ya kubatizwa. Ili mtu awe mwana wa Mungu aokolewe, lazima amwamini Yesu, abatizwe kama Yesu alivyosema, nendeni ulimwenguni mwote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, huku mkiwabatiza na kuwafundisha. Sasa mambo ya dini na madhehebu haya, kuna watu ambao mtu akiokoka tu wanaamini abatizwe, wapo. Na kiukweli ndivyo ambavyo ilikuwa inafanyika tangu kwa Yesu. Mtu akimwamini tu Yesu alikuwa anaenda kubatizwa, hakuna swala mafundisho. Yaani ile kwamba kashamwamini, jamani, yeye Yesu Kristo ni Bwana na ni mwana wa Mungu, ametumwa aokoe wanadamu. Akishaamini tu alikuwa anaenda kufanyaje? Kubatizwa. Hakukuwa na masuala ya hii ujanja ujanja, mara semina sijui za kukulia wokovu, mara sijui kuangalia kwanza mtu aanze kufundishwa sijui nini, alafu ndo akabatizwe. Hakikuwepo hicho kitu. Kwa nini? Kwa kanuni za Biblia mtu anatakiwa afuate kanuni zote zitakazofanya awe ameutangaza wokovu wake, halafu ndo ajazwe Roho Mtakatifu. Hilo ndo wazo la Biblia, wanangu. Yaani kwa maana kwamba mimi nikishasema namwamini Yesu, kuna vitu ambavyo vimewekwa. Lazima nikubali, kama nimemwamini, lazima nikubali kufa na kufufuka kama yeye alivyokufa akafufuka. Na maana ya kufa, maana yake ninaua utu wa dhambi na kufufuka na kufufuka na utu wa Yesu, utu usio na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachotokea wanangu ni hiki. Mtu akishafanya, alikuwa anatakiwa kibiblia, akimwamini Yesu tu afanye hicho, maana ameshamwamini Yesu, anajazwa na Roho Mtakatifu pia. Kama alivyofanya kina Filipo walipoenda Samaria na maeneo mengine, walikuwa na watu wakitubu hapo hapo wanaenda wanabatizwa wote. Alafu baadaye ndo anakuja mtu ambaye ana neema ya kuwaombea ili wajazwe Roho Mtakatifu. Sawa? Anawaombea wanajazwa Roho Mtakatifu. Sasa hilo ndio tatizo la kwanza linaloacha udhaifu. Unajua kuna vitu Mungu anavifanya ili kushindana na upumbavu wetu sisi. I mean, kwenye madhehebu yetu kuna vitu tunavyovifanya vinakuwa ni upumbavu mbele za Mungu. Sawa nangwe? Vinakuwa ni upumbavu mbele za Mungu. Tunatoka tu tunajipangia Bwana mpaka mtu tumfundishe halafu ndo tumbatize. Wakati Mungu anajua kabisa mkimwacha siku tatu huyu hajajazwa Roho Mtakatifu, huyu anarudi kwenye dhambi. Maana hakuna mtu anaweza kuwa mtakatifu bila Roho Mtakatifu ndani. Sawa? Sasa mnambatiza, mnamhubiri mtu anaokoka, anakaa miezi mitatu hajabatizwa. Miezi mitatu hajabatizwa. Roho Mtakatifu Mungu anaruhusu awahi kumjaza. Anamjaza. Lakini ikifika kwenye meza ya Bwana wanatengwa. Nyie hamjabatizwa, kaeni nyuma. Mimi naona ni upumbavu fulani tu huko kanisani. Ngoja tufafanue. Kwa sababu kibiblia alitakiwa alivyomwamini Yesu akabatizwe, ajazwe na Roho Mtakatifu ili asirudi nyuma, kwa sababu hii ni vita. Atoke hapo kwa kuwa anamwamini Yesu, aendelee na mambo mengine, ashiriki meza ya Bwana na vitu vingine vyote.
Utofauti unaotokana na masuala ya kujishauri wenyewe, sometimes sijui hekima hekima, sijui nini, ndio vinavyoleta matatizo ambayo hana ulazima, migogoro. Mfano nyewe watoto wa CASFETA hapa mpo FPCT, TAG, whatever, mko wengi. Wengine wanaamini mtu yote anayemwamini Yesu. Okay, ngoja tusome maandiko ili tupate majibu ya Biblia. Sawa eh? Tupate majibu ya Biblia kwa sababu majibu ya Biblia ndio sahihi. Biblia inasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa 16. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao Waisraeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Kwa sababu ya mstari wa 19. Ngoja tuangalie hapa vizuri. Twende sura ya 11 sasa, baada ya kuangalia kwamba alianza kuongelea masuala ya meza ya Bwana sura ya 10. Sawa sawa eh? Twende sasa sura ya 11. Sura ya 11 kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni agizo kwa watu wote wanaomwamini Yesu wafanye hivyo kama ukumbusho. Sawa sawa eh? Ni agizo. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Kuna mambo mengi hapa. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywa kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo na kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili wa damu ya Bwana. Kwa hiyo tuishie hapa, huko chini utaendelea kusoma. Kwanza kabisa ni agizo la Mungu watu washiriki meza ya Bwana kila mara au mara kwa mara. Tena huku kwenye Biblia inashauri kila wanywapo, yani hiyo ni mara kwa mara. Ni lugha fulani tata ambayo watu wanaosoma vizuri Biblia na kuelewa kushiriki meza ya Bwana si swala la kanisani tu. Hata Yesu hakuwashirikisha meza ya Bwana kanisani. Walikuwa wamekaa mahali tu wanakula, wakashiriki meza ya Bwana hapo hapo baada ya kula. Maana yake ni kwamba mnaweza mkawa nyumbani, wewe baba na mama na watoto, mkamaliza kula mkashiriki na meza ya Bwana. Sawa eh? Hizo ni hekima zilizopo kwenye maandiko. Si swala kanisani tu. Unaweza ukaenda mlimani kuomba, uko kila siku unapofunga unakaribia kufungua ile, unashiriki meza ya Bwana, unafungua, unaendelea. Ni kitu ambacho Biblia imesema fanyeni hivi. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili, hili jambo lina masharti. Biblia inasema kwa jinsi isivyompasa, isivyostahili. Kwa kuna masharti, kuna namna ambayo inastahili. Sasa hiyo namna hiyo ndio imeleta vurugu sasa. Maana kwenye Biblia huko haijaelezwa kwa upana sana. Wameelezea huku chini kidogo sana. Sawa sawa eh? Ehe, kwamba lakini mtu ajihoji mwenyewe. La, na hivyo aule mkate na kunywa kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Hapa kitu kikubwa sana ambacho Biblia imeelezea ni masuala ya imani. Masuala ya nini? Ya imani. Ndio kitu kikubwa.
Kwamba mtu aupambanue ule mwili, awe anajua anachofanya, ndio kitu kikubwa Biblia inachotaka. Maana yake kwenye kanuni za kushiriki meza ya Bwana, mtu ajue kwa nini ana mkate, unamaanisha nini, na je, anavyochukua damu, ile damu ni nini na inamaanisha nini, na pia hicho anachokifanya anakiamini, na yule ambaye ndiye key point anamwamini. Maana yake ni kwamba wanangu, haya mambo ni masuala tu ya sisi kujichanganya. Iko hivi wanangu, meza ya Bwana, kwanza niwaambie tu ukweli, niwaambie tu ukweli. Kama kigezo ni utakatifu, kama kigezo ni utakatifu, basi kanisani angekuwa anashiriki meza ya Bwana mtu mmoja au hakuna kabisa. Kigezo kikubwa ni imani, sio utakatifu. Kigezo kikubwa ni imani, sio utakatifu. Yaani huyu mtu anamwamini Yesu kwamba Yesu ni Bwana, aliutoa mwili na damu yake kwa ajili ya wokovu wake. Hicho tu ndio waga key point. Yaani mtu yoyote ambaye yuko kinyume na Yesu ndio huwa anapata madhara akiushiriki ule mwili. Mtu yoyote ambaye yuko kinyume na Yesu, kinyume na Yesu. Yaani kuna mtu ni mchawi, yupo kanisani, hii haribu kanisa, na yuko pale hana mpango wa Mungu, na Yesu Kristo yeye anamuita ni kafiri, na akiangalia Kristo anasema jamani, nyie muelewa wachawi. Siku mkimpata mchawi muulize, yaani muulize, I say, hivi unaonagaje wa Kristo? Sasa ili akwambie ukweli, angalau au ameshaokoka ameamua kutoka. Lakini kama hajatoka hawezi kuambia ukweli. Lakini mchawi, agano na maagano wanaokuwa wameyafanya kuzimu, huwa akikuangalia ndani anajisikia vibaya. Kwa sababu kitu cha kwanza wachawi hawamwaminigi ni Yesu na wanamjuaga ni adui yao, lakini ni mzee wa kanisa, yuko hapa kanisani, ni mzee wa kanisa na anasimama anatoa matangazo, jamani, tuje maombi sawa, ila ni mchawi, moyoni anaoyawaza ni kuwamaliza. Lakini yuko wapi? Kanisani. Hao watu ndio maana ukitaka kumjua mchawi, mfuatilie kwenye kushiriki meza ya Bwana, mfuatilie. Kama mchungaji kaokoka, ana nguvu za Mungu, akibariki ule mkate, akabariki na ile damu, kitu cha kiroho cha ile damu kuwa ni damu ya Yesu kikatokea. Kwa sababu vile vitu ni vya kiroho kabisa. Unakunywa hivi, sio tena ile unayokunywa. Kiroho ni kitu kingine, ni damu ya Yesu. Kama kweli wewe mchungaji ni mchungaji, fuatilia kanisani. Hii ni assignment nawapa. Fuatilia, utagundua kuna baadhi ya viongozi ikitangazwa siku ya meza ya Bwana hawajagi kanisani. Fuatilia. Wakiwepo kanisani, ikifika muda wa meza ya Bwana unamkuta yuko ofisini. Ah, kuna kazi napangilia. Kila wewe mfuatilie tu, utagundua kila ikifika kushika meza ya Bwana umuone. Kwa nini akishiriki anaenda kufa? Anaenda kufa. Huwa anakufa, no discussion, anakufa. Kwa hiyo huwa hawagusi ili wasife. Lakini si swala la eti utakatifu, hapana. Ngoje sasa tuongee ukweli. Sawa sawa, eh? Hivi nyie mnaona hivi watu walioko kanisani mnaona kwamba eti ni watakatifu eti? Ukienda mbinguni ni watu ambao wengine wanaelekea kuokoka ila wameshabatizwa. Hawajaokoka bado. Yaani kuna watu hata kujulikana mbinguni kwamba ukweli kashaokoka bado. Ni ile tu alifuata mkumbo akabatizwa na nini, lakini anashiriki. Kitu kikubwa sana kwenye kushiriki meza ya Bwana wanangu, huwa ni imani ya kwamba Yesu Kristo aliutoa mwili wake kwa ajili yangu, akatoa na damu yake kwa ajili yangu. Na ndio maana niwaambie ukweli kabisa, ukweli, mtu yote anayeamini hivyo, hata kama ana dhambi, huwa hapati madhara.
Hata kama hajabatizwa huwa hapati madhara. Huo ndio ukweli. Badala yake kuna mtu anayeshiriki meza ya Bwana anapokea neema ya kutoka dhambini. Yaani mtu kabla ya kushiriki meza ya Bwana alikuwa mzinzi, akishashiriki anashangaa roho ya uzinzi inamwacha pale pale. Inamwacha pale pale kwa sababu ya imani yake juu ya mwili na damu ya Yesu. Sawa eh? Kwa hivi vitu vingine ni vya kidini dini tu ndio tunaanza kutengwa, kaeni kule, sijui nani, ni mawazo ya kibinadamu. Oh, maana sasa hujabatizwa, kwa hiyo wewe hujamwamini Yesu. Sasa nyie sikilizeni. Hii vitu ni vigumu wanangu, hii vitu ni vigumu. Sawa sawa eh? Lakini siri kubwa ni mtu aupambanue ule mwili, maana yake ni imani. Kama ni kupambanua ni masuala ya imani, kwamba Bwana alikufa kwa ajili yangu, alimwaga damu kwa ajili yangu. Bwana Yesu, today I choose to do this as my confession. Nisaidie. Mimi bado waga ni mwongo, navyokula huu mwili na kushiriki kikombe, nipe neema ya kutokuwa mwongo tena. Sawa sawa eh? Kwa sababu hata kwenye vigezo hapo hakuna kigezo cha utakatifu. Ni mbwembwe tu za watu. Kwa nani kukwambia kubatizwa ndio utakatifu? Kubatizwa ni masuala ya hatua za wokovu basi. Ni masuala ya hatua za wokovu na imani. Sio utakatifu. Utakatifu ni namna ya mtu kumlingana Mungu kwa kulitenda neno lake kama lilivyo. Ni kitu kigumu sana. Na ndio maana mtu anaweza akaokoka leo akawa mtakatifu baada ya miaka 7. Ndio sasa akawa hana madoa. Na ndio maana Biblia inasema mtakatifu na azidi kujitakasa. Kwa hiyo kuna mtu miguu ni misafi lakini mikono ni michafu. Kuna mtu masikio ni masafi lakini macho ni machafu kiroho. Sawa sawa nangu eh? Sijui mmeelewa kidogo eh? Kwa hiyo hilo jambo limekaa kwa sura hiyo. Naomba tuishie hapo.